Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mtu wa Mungu, kiongozi wa kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA, madhabahu ya ukombozi na urejesho, Overseer Jovin Mwemezi anakukaribisha katika kongamano kubwa kabisa la neno la Mungu litakalofanyika kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 31 mwezi wa 7 2022, kila siku kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana, na kongamano la kina mama litakaloanza kila siku saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Kongamano hili litafanyika katika kanisa la CGRA lililoko eneo la Shunu, na wahubiri katika kongamano hili ni mtu wa Mungu Overseer Jovin Mwemezi, na kutoka Tanga atakuwepo Catherine Mweta, Daudi Gabriel, Paul Mweta. Kutoka Dar es Salaam atakuwepo Watson Mandota, Nesario Mlaki. Kutoka Pwani atakuwepo Nixon Sadala na wahubiri wengine wengi. Lakini pia habari nzuri ni kwamba atakuwepo rais wa wafanyabiashara Afrika ndugu James Mwang'amba atakayezungumza na wafanyabiashara na wajasiriamali katika manispaa ya Kahama. Kongamano hili litasikika live kupitia kituo cha matangazo cha Divine Radio FM. Kwaya na waimbaji mbalimbali watahudumu katika kongamano hili. Kwa hiyo usipange kukosa, kwa sababu Mungu amekusudia kufanya jambo jipya kwenye maisha yako kupitia kongamano hili. Kwa maelekezo zaidi piga simu namba 0754 305957. Watu wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Hatima yako, sema hatima yangu. Kwanza nitaeleza, baadaye tutajua nini maana ya hatima. Katika kitabu cha Mwanzo tunaona Mungu anailaani nchi au ardhi kwa ajili ya Adamu. Mwanadamu hakulaaniwa na Mungu. Na mara nyingi tumekuwa tukizungumza habari ya laana, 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 lakini kilicholaaniwa si mtu. Ililaaniwa nchi ambalo ndio tumbo la uzao wa mwanadamu. Amen. Mtanisikiliza vizuri. Mwanadamu hajawahi kulaaniwa, bali kilicholaaniwa ni ardhi au nchi ambao ndilo tumbo la uzazi uliomzaa mwanadamu. Sisi wote tumetokana na mavumbi, na mavumbi ndiyo yaliyolaaniwa na Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 mpaka 19, Bwana akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. 18, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho lako, kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Hiyo ni hatima, matokeo ya yale yaliyotendwa au yaliyofanyika. Nisikilize vizuri, napozungumzia hatima, kuna kitu kinaenda kutokea kwa sababu kuna jambo limefanyika au kuna jambo limetokea. Tunaona Mungu anamwambia Adamu, nchi imelaaniwa kwa ajili yako, katika hiyo ndiko ulikotwaliwa. Ardhi inaposemeshwa kwa habari ya mtu fulani au kwa ajili yako au kwa ajili ya kitu fulani, huwa inatunza kumbukumbu za maisha ya mtu. Na ndio maana tunaona Mungu anaitamkia ardhi juu ya laana, lakini matokeo yatampata mtu. Hata wewe pengine watu waliisemesha ardhi ili isikuletee matokeo ambayo yaliyotarajiwa. Tunapoenda kufanya shughuli zozote za kibiashara au kilimo au kujenga nyumba, unapokanyaga ardhi hiyo, isemeshe kwa ajili ya kuifuta neno lililosemwa au lililonenwa kwa ajili ya ardhi hiyo, ili kusije kukawa na hatima mbaya kama aliyokutana nayo Adamu. Haleluya. Kwa hivyo ardhi inaposemeshwa juu ya mtu fulani au kwa ajili ya kitu fulani, huwa kuna matokeo yanayoendana na matamko yaliyotamkwa kwa ajili ya ardhi hiyo. Tunapoenda kulima, narudia, ni lazima uisemeshe ardhi juu ya mazao unayoyataka. Unapoenda kufanya biashara, kuweka biashara yoyote, semesha ardhi hiyo ili uwe na matokeo uliyoyatarajia, maana kila mtu anatarajia kufanikiwa. Ukiacha tu ukasema bora liende, mimi sina mtaji, unaweka mtaji wako, hujaisemesha ardhi, hujakanyaga ile ardhi na ukaongea nayo ukaisemesha, matokeo ya kile kilichotamkwa cha kwanza ambacho wewe hujakivunja. Ndio maana tunahitaji kuvunja kila agano lililofanywa au lililofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 22 mstari wa 29, tunamuona Yeremia kwa kinywa cha Bwana anasema, e nchi, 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 lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Habari mbaya zinazotokea kwenye maisha ya mtu ni matokeo ya kile kilichonenwa au kilichotamkwa juu ya mtu. Tunaona hapa inasemeshwa nchi juu ya mtu fulani ya kwamba Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyo kwamba hana watoto, kwamba mtu huyo hatafanikiwa. Kwa nini waandike kwenye ardhi? Kwa sababu mwanadamu ana mahusiano na udongo au mavumbi au ardhi, na hili ndio tumbo la uzao, na hii ndio madhabahu ambayo kila mwanadamu husimama kwa ajili ya kuliitia jina la Mungu. Tunahitaji kuconnect nchi au kuconnect ardhi na watu pamoja na Mungu. Popote pale ulipo wewe kama mwana wa Mungu. Na ndio maana Mungu alimwambia Joshua, mahali popote nyayo zenu zitakapokanyaga, nimewapa ninyi kutawala na kumiliki sehemu hiyo. Na ndio maana unahitaji kuwa na maombi ya kutembea, ukitamka juu ya vitu vyako, ukitamka juu ya biashara yako, ukitamka juu ya mji wako, ukitamka juu ya uzao wako, ili kuweza kujiungamanisha na Mungu aliye hai ambaye amesema, andikeni habari za mtu huyo kwamba hatakuwa na watoto, kwamba hatafanikiwa katika nchi hiyo. Tunafuta majina yako, tunafuta maneno yaliyosemwa, tunafuta kila laana iliyotamkwa juu ya nchi. Haleluya. Kwa hivyo ardhi inaandika, ardhi inatoa taarifa, na ndivyo Mungu alivyomwambia Yeremia. Ukirudi kitabu cha 17 ile Sura ya 17 mstari wa 13. Anasema, "E Bwana, tumaini la Israeli, wote wakuachao watatahayarika. Wao watakaojitenga nami wataandikwa katika mchanga, kwa sababu wamemwacha Bwana, kisima cha maji yaliyo hai." Kwa nini majina ya watu wanaomwacha Mungu yanaandikwa kwenye mchanga? Kwa nini? Kwa sababu wamemwacha yeye aliye kisima cha maji yaliyo hai. Kila mtu anahitaji kumtumaini Mungu. Kila mtu anahitaji kumtegemea Mungu. Na ardhi, kama maneno yako yameandikwa au majina yako yameandikwa au vitu vyako vimeandikwa, ardhi ikasemeshwa juu ya kuleta matokeo mabaya juu ya maisha yako. Tutafanya kazi hiyo jioni ya leo kuhakikisha mahali popote ambako kuna kelele inayopiga kwa ajili yako, lazima kelele inyamaze, lazima kelele zinyamaze kwa ajili ya mambo yako. Haleluya. Afya yako inapiga kelele, magonjwa yanapiga kelele kwenye mwili, kila kitu kimeharibika, biashara inapiga kelele, maana imekufa, maana imesemeshwa, maana inatembea juu ya laana ile iliyonenwa kwa ajili ya nchi. Kwa jina la Yesu Kristo, jioni ya leo tutashughulikia hiyo jambo, tutashughulikia hilo jambo. Haleluya. Hapa hajasema kwamba mtu huyu hajaokoka au ameokoka. Yeyote yule anaweza akanenewa au akasemewa na jina lake likaandikwa kwenye mchanga, maana yake tayari amekwisha kufa huyo mtu. Na ndio maana Mungu anamwambia Adamu, mavumbini utarudi, kwa sababu huko ndiko ulikotwaliwa. Watu wote wanaoishi katika mwili wanarudi katika udongo au katika mwili, katika mavumbi. Sisi majina yetu hayataandikwa kwenye mavumbi wala kwenye mchanga. Haleluya, haleluya. Sikiliza wana wa Mungu, ninaposema hatima, hatima ni mwisho wako juu ya jambo fulani. Una matarajio fulani, una mipango fulani, lakini mwisho wa ile mipango, mwisho wa ile wa lile jambo ambalo ulikuwa unalitarajia litaleta matunda gani? Litaleta matokeo yapi? Ndio maana tunahitaji kuomba kila siku. Kila siku iendayo kwa Mungu, kuna mambo ambayo yananenwa au yanasemeshwa. Haleluya. Mtu halogwi kama mtu, inalogwa nchi, na maneno yake yanaandikwa katika nchi. Laana zote zinasemwa kwenye nchi. Maana ardhi hii, kama nilivyotangulia kusema kwamba ni madhabahu ambayo miungu inatumia nchi, Mungu anatumia nchi, na ndio maana akamweka mwanadamu aweze kukaa juu ya nchi ambayo yeye alitwaliwa. Kwa hivyo nchi au ardhi ina umuhimu sana kwenye maisha yetu. Chakula kinatoka kwenye udongo, maji yanatoka kwenye ardhi. Haleluya! Vitu vingi vya thamani vinatoka kwenye udongo. Ndio maana ninazungumzia habari ya hatima, na nitazungumzia habari ya hatima nikueleze maana ya hatima. Sasa hivi ni utangulizi ili nikwambie kwa nini ardhi inasemeshwa, kwa nini ardhi inaweza kuolewa. Ardhi inaweza ikaolewa na miungu. Ardhi Mungu anaweza akaioa ikakuzalia vitu vyema. Ikiolewa na miungu itazaa vitu vibaya. Ndio maana watu wanaokaa kwenye maeneo fulani, kwa sababu kuna vitu vilivyosemwa. Ndio maana utakuta watu kwenye mazingira ya aina fulani, wakitoka kwenye mazingira hayo wanafanikiwa, wakiendelea kukaa kwenye mazingira yale wanaendelea kushikiliwa, wanaendelea kukandamizwa, na kila wanachofanya hakifanikiwi, kwa sababu ardhi imesemeshwa, ardhi imeolewa na miungu. Leo tutairudisha hiyo ardhi ambayo imesemeshwa, ardhi hiyo ambayo imenyang'anywa, hiyo ardhi inayotawaliwa na kuolewa na miungu, ili uweze kuwa huru. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Isaya anazungumzia habari ya kuoa ardhi au kuoa nchi. Isaya 62 mstari wa 4 anasema hivi: hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, Bali itaitwa Hefsiba. Hefsiba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anabadilisha ile nchi iliyokuwa imeolewa na miungu, Mungu anaitamkia kuolewa. Pengine na wewe hujawahi kuwaza au unawaza, lakini uliitwa Hefsiba, utaitwa Beula, kwa maana nchi yako itaolewa. Haitakuwa tena ukiwa. Upweke juu ya maisha yako utakuachia. Maisha ya upweke, kukaa msimbe, vitakuachia. Ayayayaya. Ayayayaya. Hapa mimi ndio natoa unabii. We kama unasema mimi nitabaki hivi hivi, Mungu ameshaondoa kubaki hivi hivi. Utatamkiwa kuolewa. Hutakuwa mpweke, hutakuwa mkiwa. Hali ya ukiwa ulionayo katika maisha kutaondolewa ili uweze kupata faraja kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wengi wanasemesha nchi, na mimi leo nitasemesha nchi ambayo imeshikilia majina yako yaliyosemwa, yaliyoandikwa. Tunasema hapa katika ulimwengu wa roho, hatuendi sisi, hatutavua viatu kukanyaga nchi, lakini tutasemesha. Haleluya. Kuna watu wanafanya biashara kwenye mazingira magumu. Kuna mahali mtu amejenga maduka, frame za maduka, hajapata wapangaji. Kila wapangaji wakiingia wanaondoka. Nchi imesemeshwa. Leo tutasemesha nchi hiyo, yale yaliyokuwa kinyume, yale yaliyokuwa nafukuza wapangaji, nyumba yako haikaliwi na watu, imekuwa na ukiwa, itaolewa. Haitakuwa na ukiwa, haitakuwa na upweke, na wewe utakuwa mpweke wala utakuwa mkiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mwana wa Mungu, unaweza ukaisemesha ardhi, unaweza ukaenda njia panda ukaiongelesha nchi, ukasemesha watu wa eneo aina fulani. Haya maeneo ya njia panda mnayoyaona yana kazi kubwa, wana wa Mungu. Njia panda yoyote, njia panda yoyote, sikiliza, njia panda yoyote wachawi huitumia kuongelesha maisha yako, wachawi huitumia kuongelesha watu. Kila njia panda ndiko kunakotokea ajali. Nenda kasemeshe ardhi hiyo, mahali ambako ajali zinatokea, useme tangu leo hata kufa mtu, tangu leo haitatokea ajali. Njia panda zote zilizoko Kahama, njia panda zote zilizoko Tabora, njia panda zote zilizoko Shinyanga, njia panda zote zilizoko Bukoba, Kagera, njia panda zote zilizoko Morogoro, njia panda zote zilizoko Kigoma, njia panda zote zilizoko Iringa, njia panda zote zilizoko Tabora, njia panda zote zilizoko Moshi na Kilimanjaro, Arusha, Manyara, njia panda zote zilizoko Mbeya, Songea, njia panda zote zilizoko Lindi na Mtwara, njia panda zote zilizoko Rukwa, Sumbawanga, kwa jina la Yesu Kristo nasemesha hizo njia panda. Hapatasemeshwa uchawi wala wachawi hawatapindisha hatima yako. Kila mahali ambako kuna njia panda walikoongelesha maisha yako, hautafia njia panda. Karibu na njia panda utauawa, karibu na njia panda utapata ajali. Leo nasemesha njia panda, mahali popote walikokulogea, mahali popote walikokuongeleshea, mahali popote walikosema na wewe, nasema na njia panda. Njia panda ni mahali muhimu. Ulimwengu wa giza unajua umuhimu wa njia panda. Ulimwengu wa nuru unatuambia eneo hilo la njia panda watu waliongelesha maisha yako. Pengine ukifika njia panda unaanza kupata mawenge, hata wakati mwingine unakosa mahali pa kwenda, niende hivi niende vile. Hujawahi kupotea? Ulifanya maamuzi ya kutoka, lakini unapofika njia panda unaanza kuchanganyikiwa. Wakati mwingine watu hupotea.
Kule Dar es Salaam walikuwa wanasema amekanyaga mdudu. Hakuna kukanyaga mdudu. Umefika kwenye eneo lililosemeshwa jina lako. Leo jina lako tunalitoa kwenye njia panda, mahali popote walikosemesha maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo watu wabaya husemesha, huongelesha watu njia panda. Leo jina lako halitatajwa mahali popote palipo na njia panda, maana ile ni ardhi. Walikufunga uzazi, walifunga kizazi kupitia njia panda. Leo utasemeshwa tena njia panda. Ukirudi kitabu cha Ezekiel sura ya 21, sikiliza hadi mstari wa 24. Neno la Bwana likanijia tena kusema, tena mwanadamu, ujiwekee njia mbili. Njia mbili maana yake ni njia panda. Upanga wa mfalme wa Babeli upate kuja. Hizo njia mbili zitatoka katika nchi moja. Ukaandike mahali, upaandike penye kichwa cha njia iendayo mjini. Kuna nini kinaenda kutokea? Utaagiza njia, upanga upate kuifikiria Raba wa wana wa Amoni, na kuifikiria Yuda katika Yerusalemu wenye maboma. 21. Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda. Huyu alikuwa ni mchawi, alisimama njia panda, akaisemesha njia panda kwa ajili ya upanga utakaoipiga Yerusalemu kwa njia ya wana wa Amoni. Leo upanga hautakuwa sehemu ya maisha yako. Vita iliyokuwa kwenye mlango wa hema yako itanyamaza. Kelele na matukano na mafarakano na magomvi yaliyokuwa yakiinuka kwenye maisha yako, wakati mwingine unakosa hata amani, unashindwa hata kutoka ndani kwa sababu ya watesi wako wanaoinuka, waliosemesha njia panda juu ya maisha yako. Wakati mwingine wanaweza akawa na kulaani asubuhi, mchana na jioni, ili ukose furaha, ili ukose amani. Jioni ya leo tunasema na njia panda iliyosemeshwa juu ya maisha yako, waliologea mtoto wako akaanza kupoteza kumbukumbu, pengine na maisha yako yamepotea, memory card haisomi kwa sababu walisemesha njia panda. Leo tunasema na njia panda yoyote ambayo waliitumia kwa ajili ya kupindisha hatima yako, hatima yako iliyopindishwa na wachawi, leo tutairejesha, maana Mungu anaitwa Mungu wa urejesho, Mungu anayekomboa na kurejesha. Tutarejesha vitu vyako, turejesha akili yako, tutarejesha uhai wako, tutarejesha maisha yako. Utaitwa tena mgonjwa, utaitwa tena kichaa, utaitwa tena kahaba, utaitwa tena tasa, utaitwa tena mgumba, utaitwa tena maskini, utaitwa tena fukara. Maana tunasemesha njia panda yoyote mahali ambako wachawi walipindisha hatima yako, na leo tutairudisha hatima yako. Mungu anataka kurejesha, Mungu anataka kurudisha vitu vyako, Mungu anataka kurudisha uhai wako, Mungu anataka kurudisha tumbo la uzao wako, Mungu anataka kurudisha watoto wako, Mungu anataka kurudisha heshima yako, Mungu anataka kurudisha jina lako, Mungu anataka kurudisha vitu vyako. Leo tunarudisha, leo tunarudisha, sema rudisha. Haleluya. Hasira za Bwana, hasira za Roho Mtakatifu. Watu wanaishi kwenye mateso kwa sababu hawajajua ni mahali gani ambako hatima zao ziliuawa. Hawajui ni mahali gani ambako vitu vyako vilikufa, ni mahali gani ambako tumbo lako la uzao lilifungwa, ni mahali gani ambako ulipoteza heshima yako. Bwana anataka kurejesha tena uhai wako, vitu vyako, maisha yako, kazi yako, Ndoa yako, vitu vyako, mtaji wako. Jioni ya leo Mungu afanye ajizi, maana amedhamiria kukurejeshea uhai wako, kukurejeshea ndoa yako, kukurejeshea heshima yako, kukurejeshea watu wako. Umekataliwa, sasa utakubalika. Hutaitwa tena ukiwa, hutaitwa tena Hefsiba, utaitwa Beula, maana Bwana amelikumbuka teso lako, maana Bwana amekumbuka, amekufuta machozi yako. Jioni ya leo Mungu afanye ujenzi. Mungu anakwenda kutoa vilivyofichwa, Mungu anaenda kurudisha vilivyofichwa. Leo vitafichuliwa. Mahali gani ulikorogwa, lazima tutakutoa. Uwe umepelekwa kwenye shimo, mahali ambako ardhi inatamka kwamba umekufa, hautaendelea kufa, mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Akasimama njia panda, mji wa Kahama waliouloga kupitia njia panda. Mji wa Kahama waliuloga wakaisemesha njia panda. Na ndio maana kila mtu anayekuja humu Kahama ni lazima atembee ameinama. Angalia watu wa Kahama wanatembea wameinama. Mahali hapa pana utajiri. Watu wakisikia Kahama huko Dar es Salaam wanatetemeka, lakini ukishafika humu unatembea umeinama. Hujiamini. Leo mtajiamini. Leo mtatembea mmeinama. Leo utatembea kifua mbele. Leo utatembea umeinuka, kichwa chako kimeinuka na pembe zako zinachipuka. Utaanza kuwa mtu mwenye heshima. Haleluya. Mfalme wa Babeli akasimama njia panda, akausemesha mji wa Yerusalemu, akitabiri mabaya yaweze kuupiga. Na kuna watu wanaotabiri mabaya yaweze kukupiga. Kuna watu wanaokuotea. Kuna watu ambao wanakuotea. Leo watapotea njia. Leo watapotea njia. Leo watapotea njia. Hawatakuona, hawataona vitu vyako, hawataona mahali unakolala, hawataona maisha yako, hawataona hata duka lako, maana wao ni wabaya wanaokuotea. Roho za kuotea hazitakuwa saizi yako. Sisi leo Bwana anakomboa, anarejesha. Na ndio maana hatima yako iliyopindishwa na wachawi leo tutaivunja. Leo tutaivunja. Leo tutaivunja. Tutaivunja. Hatuwezi kuendelea kutembea tumeinama. Sisi ni wana wa Mungu aliye hai, wana wa aliye juu. Sema sisi ni wana wa aliye juu. The most higher heaven high places, mahali ambako Mungu anakaa, patakatifu pa patakatifu, ndiko na uhai wetu ulikofichwa. Kama uhai wetu umefichwa katika huyu aliye juu, lazima maisha yetu yawe juu, sio katika nchi. Haleluya. Lazima tutembee tukijua sisi ni wana wa Mungu. Kila siku magonjwa yale yale, shida haziachii watu, umaskini umeng'ang'ania watu, madeni yameng'ang'ania watu. Kila unachofanya unaingia kwenye madeni. Kama vipi leo roho ya madeni, roho ya madeni, roho ya madeni, nasema roho ya madeni iliyotamkwa juu ya Kahama. Kuna watu wamekimbia hapa, tena walikuwa humu kanisani, wamekimbia Kahama kwa ajili ya madeni. Ni roho walisemeshwa, wakaloga, wakalogekwa, wakalogeka. Leo hutalogeka na wala hutakimbia madeni. Wewe hutakimbia, hutakimbia mji. Wakimbie wachawi, wakimbie wanyang'anyi, wakimbie mafedhuli na mabaradhuli, lakini we mwana wa Mungu hutakimbia, maana heshima yako inaenda kurudi. Leo heshima yako inaenda kurudi. Subiri Mungu akurejeshee hatima yako iliyopindishwa, utashangaa.
Utashangaa kile utakachofanya kinajibu, kile utakachofanya kitaitika. Maana tunasemesha hii nchi, tunasemesha Kahama hii isiwafanye watu kutembea wameinama. Siwezi kuinama mimi, maana mimi sio mzao wa hapa, na ardhi hii haiwezi kunikombaini na ardhi yao hii. Mimi nimetoka kwingine, nimezaliwa mara ya pili. Sikiliza mwana wa Mungu, anasema utaagiza njia, upanga upate kuifikiria Raba na wana wa Amoni, kuifikiria Yuda katika Yerusalemu wenye maboma. Maana mfalme wa Babeli amesimama penye njia panda. Sikiliza, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Anasimama njia panda kwenye kichwa cha njia mbili, atumie uganga. Kwa hiyo waganga wengi ukienda usiku utawakuta. Siku moja nilikuwa naenda Dar es Salaam, unajua nilishangaa pale parking nikakuta eti kibuyu nini kinaitwa nini, mtungi sio mnaita nini, viungu, chungu kinachemka katikati ya barabara majira ya saa 8 usiku. Walipoona gari wakakimbia, wanachemsha dawa njia panda pale parking. Kwa hiyo wanatumia uganga mahali pa njia mbili, kwenye vichwa vya njia mbili. Angalia mahali ambako ajali zinatokea, ni mahali ambako ardhi inafanyiwa uganga kwa ajili ya mapigo ya haribuyo, mapigo yenye kuumiza, mapigo yenye kujeruhi juu ya watu. Mstari wa 21b, ili atumie uganga alitikisa mishale huko na huko, kila anakoelekea anatikisa nini? Mmoja unaenda kwa wana wa Amoni, mmoja unaelekea Yuda katika Yerusalemu. Anatikisa nini? Mishale. Uchawi ni maneno yanayotamkwa, ni maneno yanayonenwa au yanayonenewa, yakilaani maisha yako, yakilaani kazi yako, yakilaani vitu vyako. Mungu hajakulaani wewe, lakini wachawi wanakulaani, maana wanasema mambo mabaya ambayo yako kinyume na wewe. Wanasema hutafanikiwa, wanasema hutazaa. Mahali ambako wanasemesha jina lako linaandikwa kila siku, linatamkwa, na wewe ukipita hapo unaanza kufikiria juu ya ugumba, utasa, unafikiria juu ya umaskini, unafikiria juu ya kufilisika, unaona kama unaanza kuchanganyikiwa, maana jina lako limeandikwa hapo, ndiko uharibifu wako uliko. Na jioni ya leo tutafuta, tutafuta, tutafuta. Ayayayaya. Akatikisa mishale kwa uganga wake. Na waganga wote leo waliotikisa mishale ya kukupiga wewe, itawapiga wao. Anasema hivi, akaulizia terafi, ni vitu vya kiganga waliovitumia. Akayatazama maini. Ayayayaya. Aliyaonaje? Alitumia uganga, njia panda, akatikisa mishale njia panda kuelekea hizo njia mbili, mahali alikolenga shabaha ya kuwapiga wana wa Amoni, shabaha ya kuwapiga Israeli. Akatikisa, akaitazama terafi, akayatikisa maini. Aliyaonaje? Kwa njia ya uganga, kwa njia ya kiuchawi, ili kuweza kupindisha hatima za nchi, hatima za wana wa Amoni, hatima za wana wa Israeli, hatima za wana wa Yuda waliokuwa wakikaa kwenye miji hiyo. Lakini mtu alikaa pembeni kwenye njia panda akafanya uganga wake. Na jioni ya leo, mtu yeyote aliyefanya uganga juu yako hatafanikiwa, na kila silaha walioitumia haitafanikiwa.
Watu wanalogwa. Nakwambia hivi, hata kama umeokoka unalogwa. Leo nilikuwa namuuliza mchungaji mmoja, kwa nini umeacha kuja redioni? Ananiambia, unajua nina harusi ya mwanangu. Nikamwambia umelogwa. Harusi ya mwanao ikuzuie usihubiri Injili. Mimi hata kama kijana wangu ataoa kesho, siachi kuhubiri Injili, kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie. Aya. Maana ndicho chakula changu kuambia watu habari njema, ili wasiendelee kutembea wameinama, ili kutembea wasiende wamehuzunika, wainuke watembee kichwa juu na pembe zao. Sema leo pembe yangu inachipuka. Leo pembe yako inaenda kuchipuka. Maana Bwana anaenda kurudisha heshima. Futa jina lako lililoandikwa kwenye ardhi hiyo, ikasemeshwa njia panda wakasemesha biashara yako, njia panda wakasemesha tumbo la uzao wako, njia panda wakasemesha watoto wako, njia panda wakasemesha mambo yako, njia panda wakasemesha maisha yako, njia panda wakasemesha afya yako. Futa njia panda, futa kwenye mkatale, futa kwenye biashara, futa kwenye nyumba ya kupanga, futa kwenye kazi yako, futa kwenye huduma yako, futa kwenye madhabahu hizo kwa jina la Yesu. Kila madhabahu walioitumia kwa ajili ya kukulogea ardhi kama madhabahu, wakatamka mambo yako, wakasemesha vitu vyako. Jioni ya leo hasira ya Bwana ishuke juu ya wachawi waliokuloga, wakapindisha hatima yako, wakapindisha biashara, wakapindisha mafanikio yako, wakasema hautafanikiwa, wakasemesha ardhi, wakasema hautafanikiwa, wakaloga mambo yako, wakaloga akili yako, ukaanza kuchanganyikiwa, ukaanza kupoteza direction. Leo direction inarejeshwa, leo mwelekeo wako unarejeshwa, maisha yako yanaenda kuwa upya, hatima yako inaenda kurejeshwa na kunyooshwa. Futa, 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 futa. Ndugu zako ambao wanahangaika kupata kazi, ndugu zako ambao wanahangaika hata kupata mlo mmoja, ndugu zako ambao wanahangaika kwa ajili ya kupata kizazi, ndugu zako ambao wanahangaika hata kuoa na kuolewa, ndugu zako ambao wanahangaika hawana hata chakula, hawana hata malazi, hawana hata makazi. Jioni ya leo tunasemesha na ardhi waliologa majina yao, waliologa nyayo zao, waliologa maisha yao. Semesha ardhi waliologa, waliofunga, waliozuia, waliokataa, waliosema hawatafanikiwa. Mume wako anahangaika kupata riziki ya kutwa, chakula tu, pesa ya mahitaji. Umejenga nyumba imekwama hapo, limekuwa pagala, imekuwa ndiyo choo, watu wanaenda kujisaidia humo. Nyumba yako sio choo, nyumba yako sio pagala. Umejenga fremu zimekaa hapo, zimekuwa makazi ya popo. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, hakuna atakayeweza kujisaidia kwenye nyumba yako unayojenga. Haitageuka kuwa choo. Shamba lako halitageuka kuwa choo. Wanakurushia maji taka, wanakurushia kinyesi. Maisha yako hayatakuwa na kinyesi, wala hutanuka kinyesi, wala hutanuka maji taka, maana Bwana anaenda kurudisha hatima yako. Jioni ya leo tunaenda kusema na njia panda, mahali popote ambako majina yako yalikuwa yanasemeshwa, biashara yako inasemeshwa njia panda, kazi yako inasemeshwa njia panda.
Wakatikisa terafi, wakatazama terafi, wakatikisa maini, wakaanza kutikisa mishale kwa ajili ya mapigo. Hutapigwa kwa mshale, wala si kwa mkuki, wala si kwa mapanga, wala si kwa risasi, wala si kwa mabomu, wala si kwa kugongwa na gari, wala si kwa kugongwa na bodaboda, wala si kwa kugongwa na kitu chochote kizito. Walikugonga kipindi kile, lakini sio leo. Mungu anaenda kurejesha hatima yako. Sema jioni ya leo, nasema na njia panda walizologa, wakasemesha mji wakahama, watu wa mji wakalogwa, wakatembea wameinama, wakatembea wamehuzunika. Mimi sio miongoni mwa wale watakaotembea wameinama, si miongoni mwa wale watakaotembea wamehuzunika. Sitafanya kitu chochote kikafa. Sitashiriki biashara yoyote ikafa. Sitapanga mipango yoyote ikateketea. Mimi sio wa namna hiyo. Mimi ni mwingine aliyezaliwa mara ya pili. Maisha yangu yako juu Kristo aliko, na uhai wangu umefichwa, nyayo zangu zimefichwa, kazi yangu imefichwa, biashara yangu imefichwa, hata pesa yangu imefichwa, watoto na kizazi changu kimefichwa, tumbo la uzao wangu limefichwa. Nitazaa watoto wa kike na wa kiume, wana wa ufalme watazaliwa kwenye kiuno changu, watatoka kwenye tumbo langu. Jioni ya leo sitakuwa mgumba, sitakuwa tasa, sitakuwa mpweke wala sitakuwa mkiwa. Sitakaa nchi inayokaliwa na isiyokaliwa na watu, sitakaa nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Mimi nitakaa na watu muhimu, watu sahihi, na mambo yangu yatakuwa na ustawi, maisha yangu yatakuwa na ustawi. Semesha mume wako ambaye hana kazi. Semesha nyayo za mume wako ambazo anahangaika na kutaabika. Wakati mwingine anafanya maamuzi ya kiwenda wazimu. Si yeye, wamemloga. Leo tunamrudisha, tunamlogozoa, arudi kwenye mstari, awe mtu mzuri, aanze kuhudumia familia, aanze kutoa pesa, mama aanze kunenepa, maisha ya watoto waanze kufurahia baba, maana amerudishwa na hatima yake iliyopindishwa imerudishwa. Ombea mume wako, ombea mume wako arudishiwe hatima yake. Ombea mume wako, ombea, usinyamaze, ombea mume wako. Uchache, roho ya uhitaji, sema na hatima yako, sema na hatima yake, sema hatima yake irudishwe, hatima yake irudishwe. Hataishi maisha ya kutangatanga, hataishi maisha ya kihangaiko, hatahangaikia chakula, hatahangaikia pesa, hatahangaikia kazi. Mimi sitahangaikia maisha, sitahangaikia kazi. Watoto wangu hawatahangaikia kazi, watoto wangu hawatahangaikia chakula, watoto wangu hawataishi maisha ya uchache. Omba kwa kumaanisha, mpendwa, unalengwa wewe. Maanisha, omba, omba, omba. Nimekuambia leo fire mpaka kieleweke. Ulimwengu wa giza ulioshiriki mambo yako leo uachie, leo uachie, leo uachie, leo uachie, leo uachie, leo uachie. Sema achia, achia nyayo zangu, achia miguu yangu, mikatale ikatike, mikatale ivunjike, minyororo ivunjike, ikatike kwa jina la Yesu. Narudisha hatima yangu, narudisha hatima yangu. Mimi sio mtu wa kuhangaika, mimi sio mtu wa uchache, mimi sio mtu wa mahitaji, mimi sio mtu wa uhitaji. Mimi sitakaa kwenye nchi ya chumvi, maisha yangu sio fukara, wala sitakuwa muhitaji katika nchi. Mimi sitakuwa ombaomba, sitakaa maisha ya uchache kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo ninaachilia moto, naachilia moto.
Naachilia moto wachawi walioniloga, wachawi walioninenea mambo mabaya njia panda, wakaniloga, wakaloga nyayo za miguu yangu, wakasemesha njia panda, wakasemesha ardhi kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya kazi yangu. Naleta fire, napiga fire, naachilia moto, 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 moto ukachome, ukawachome, ukawateketeze, ukawaharibu waliosimamisha jengo langu lisiendelee, waliosimamisha biashara yangu isifunguliwe, waliosimamisha huduma yangu isiendelee, waliosimamisha watoto wangu wasifanikiwe. Natuma moto, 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 moto. Jioni ya leo nasema moto, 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 moto. Holy Ghost fire, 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 fire. Shangilia Bwana Yesu.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mtu wa Mungu, kiongozi wa kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA, madhabahu ya ukombozi na urejesho, Overseer Jovin Mwemezi anakukaribisha katika kongamano kubwa kabisa la neno la Mungu litakalofanyika kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 31 mwezi wa 7 2022, kila siku kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana, na kongamano la kina mama litakaloanza kila siku saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Kongamano hili litafanyika katika kanisa la CGRA lililoko eneo la Shunu, na wahubiri katika kongamano hili ni mtu wa Mungu Overseer Jovin Mwemezi, na kutoka Tanga atakuwepo Catherine Mweta, Daudi Gabriel, Paul Mweta. Kutoka Dar es Salaam atakuwepo Watson Mandota, Nesario Mlaki. Kutoka Pwani atakuwepo Nixon Sadala na wahubiri wengine wengi. Lakini pia habari nzuri ni kwamba atakuwepo rais wa wafanyabiashara Afrika ndugu James Mwang'amba atakayezungumza na wafanyabiashara na wajasiriamali katika manispaa ya Kahama. Kongamano hili litasikika live kupitia kituo cha matangazo cha Divine Radio FM. Kwaya na waimbaji mbalimbali watahudumu katika kongamano hili. Kwa hiyo usipange kukosa, kwa sababu Mungu amekusudia kufanya jambo jipya kwenye maisha yako kupitia kongamano hili. Kwa maelekezo zaidi piga simu namba 0754 305957. Watu wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.